Ikiwa ni mwezi mmoja umepita tangu mwanamuziki wa Tanzania Afande Sele kuachia wimbo wake wa Bila Marekani, ubalozi wa Marekani nchini Tanzania umetoa kauli juu ya wimbo huo. Wimbo huo wa Afande Sele ambao amemshirikisha msanii mwenzake Fami umebeba maudhui mbalimbali kuhusu nchi ya Marekani, ikiwemo maneno yafuatayo: Marekani ni mkubwa ulimwenguni, basi kuna ulazima kubadili mambo fulani, acha utemi wa kizamani kuingilia mambo ya ndani ya nchi nyingine duniani. Hivyo kupitia taarifa ya ubalozi wa Marekani nchini Tanzania ambayo imechapishwa kupitia kurasa rasmi ya Instagram ya ubalozi huo, imeandika ujumbe ufuatao: Tumesikia Afande Sele ametakiwa kutousambaza wimbo wake Bila Marekani. Hatukubaliani na ujumbe wa wimbo huo, lakini tunaamini kuwa uhuru wa kujieleza ni haki ya kimsingi. US ama Marekani inaunga mkono uhuru wa kujieleza hata tunapokosolewa. Wewe ndio uwe jaji. Ni taarifa ya ubalozi wa Marekani kupitia kurasa ya Instagram rasmi, huku katika ujumbe huo wakiwa wameambatanisha na picha makava ya wimbo wa Afande Sele, ambapo Afande Sele feat Fami Bila Marekani. Na wametoa taarifa hiyo ikiwa ni mwezi mmoja tu tangu Afande Sele kuchapisha ama kuachia wimbo wake huo kupitia mtandao rasmi ama akaunti yake ya YouTube, wimbo ambao ndani yake una maudhui mbalimbali kuhusu Marekani ikiwemo ukosoaji katika baadhi ya mambo, ambapo pia katika taarifa hiyo ya Marekani kwa chini wameweka ujumbe huo kwa lugha ya Kiingereza. Endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi. Mchanganya picha anaitwa Edwin TZA, mimi naitwa Mika Naba.